Nilifanya hiyo kitu kwa hasira na nilifanya kwa kuchanganyikiwa.
Hasira ya nini? Hasira ya chakula.
Hata si chakula Gidi, mambo na makosa vile tulikosana na yeye.
Hebu
Lakini Nancy ni mkeo.
Sasa yeye alikuwa
ongea Anthony, ongea na mke wako.
Hata kama nilifanya hivyo Gidi, sa Nancy,
Sema.
Nancy,
Sema.
nasema hivi, hiyo makosa ndiyo ilitokea mama, na nimeyaleta kwa meza mara kwa mara nikikwambia ndio nilifanya hivyo ili baadaye nilikuja nikaregret baadaye mama, nikaona kweli nilifanya makosa, na nimekuomba msamaha mara kwa mara nikikwambia turudi tuishi tu mahali pamoja vile tulikuanga, tulee watoto wetu. Hiyo kitu hata tukifanya hivyo hatujiumizi sisi, tunaumiza watoto.
Wewe sawa, ni hivyo, sijawahi sijakataa. Sasa penye imefika walinitusi wakasema mwanamke mjinga, sijui kuoga, sijui kuvaa, mwanamke maskini ajui hata kushuka nywele, sijui nini, mwanamke mlevi. Ulipata wa mapastas ukapata kila kitu. Wewe songa mbele na maisha yako, wachana na mimi na maisha yangu ya umaskini.
Nancy, usiongee kwa hasira cause mimi najua nilikukosea mama, lakini msamaha upo. Ndio maana ya mimi kutuma patanisho nilijaribu, yani najaribu watulete mahali pamoja, tusikae mbali mbali.
Msamaha
Kweli mbele ya Mungu, Nancy, nakuomba msamaha please, please, please.
uliajiri ukaweka saini, uliweka saini, alafu unachukua rafiki yangu.
Ni sawa, ni hivyo, ni sawa, ni hivyo, sijakataa Nancy.
Endelea na maisha yako ndugu. Wewe ishi meva, tulitaka mwanamke mwenye ako na ghorofa, endelea na yeye.